Hebu tuwapigie makofi Wizara ya Nishati na TANESCO.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikushukuru sana wewe na serikali yako ya awamu ya sita kwa ajili ya fedha za mradi huu. Mradi huu hapa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa njia ya kusafirisha umeme inayotoka Tabora Urambo na Urambo hapa Nguruka Kigoma, na inajumlisha ujenzi wa kituo cha kupooza umeme hiki cha Nguruka. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa sababu bila nia ya dhati ya serikali ya awamu ya sita kuweka fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii, basi leo tusingekuwa na mradi mkubwa huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanufaika wa kwanza wa mradi huu ni wakazi wa hapa Nguruka. Na mradi huu leo wa kituo hiki cha kupooza umeme umefikia asilimia 95. Kwa maelekezo yenu viongozi wetu, tumeendelea kusimamia utekelezaji wa miradi hii kwa weledi mkubwa sana chini ya Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, inawezekana njia ya umeme ya kutoka Urambo kuja hapa Kigoma ikachelewa, lakini si haitachelewesha kuunga mkoa wa Kigoma na gridi ya taifa. Tunao mbadala wa laini ya kutoka Nyakanazi ambayo leo imefikia asilimia 95 ambayo itaenda pale Kidahwe na kuweza kusababisha kuweza kusambaza umeme kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kigoma na hivyo kusababisha mkoa wa Kigoma kuweza kuunganishwa na gridi ya taifa. Kwa hiyo tunao mbadala miwili wa hapa kutokea Urambo kuja Kigoma na Nyakanazi pia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi kama Wizara ya Nishati chini ya TANESCO tunaendelea kusimamia miradi hii kwa weledi mkubwa sana ili hawa wananchi wa Nguruka na wananchi wote wa mkoa wa Kigoma waweze kupata umeme wa uhakika, kwa sababu tunafahamu wananchi wa Kigoma ni wananchi ambao wanajihusisha sana na shughuli za kiuchumi, na sisi hatutakuwa kikwazo cha wananchi hawa kuendelea kupata umeme wa uhakika.
Kufikia asilimia 95, Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi sana hapa. Kwa hiyo kwa kweli nawashukuru sana Wizara ya Nishati. Nifikishie salamu kwa Naibu Waziri Mkuu na timu nzima ya wizara, lakini TANESCO ambao mnasimamia hapa. Sijawasahau wakandarasi, wamefanya kazi nzuri. Hiki ndio tunachotaka. Hii asilimia kidogo iliyobaki, mimi natamani tunapoenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka kesho, jamani, na sisi tusiitwe tena mkoa ambao haujaingizwa kwenye gridi ya taifa.
Nishati, tupo kazini.